Ni katika ufukwe wa bahari ya Hindi mjini Bagamoyo, shughuli ya uvuvi na biashara ya samaki inaendelea. Kama Waswahili wasemavyo, mgagaa na upwa hali wali mkavu, biashara ya samaki katika eneo hili inaelezwa kuwanufaisha wakazi wengi wa Bagamoyo, ambapo wengi wameweza kumudu gharama za maisha.
Yaani biashara hii tangu niifanye mheshimiwa, ni biashara mzuri kwa kwangu mimi, kwa sababu kwanza kazi yangu ambayo naitegemea siwezi kuidharau, na ndio nika hapa mjini Bagamoyo, kipato viko tu vikubwa, unaona. Yaani kama tunakaa hapa tunapanga nyumba, unaona, tunawalisha watoto, tunanunua madude ambapo tunaika ndani, unaona, na ikisha inanifanyisha mimi pa mji wa Bagamoyo niishi vizuri, kwa sababu kwa kazi ya bahari.
Lakini licha manufaa yanayopatikana kupitia shughuli hii, wafanyabiashara wadogo wadogo wa samaki wanawataja walanguzi wa samaki wanaofika katika ufukwe wa bahari ya Hindi mjini Bagamoyo toka maeneo mbalimbali hapa nchini kuwa ni changamoto kubwa inayotatiza biashara zao.
Kwa zamani tulikuwa tunafanya biashara tu vizuri, ila ukweli wangu ni sasa, kwa sasa hivi kwa biashara kwa soko hili, kero yetu ni walanguzi. Samaki wanakuja kama mfuko kwa mfano 50,000. Wafanya biashara sisi wadogo wadogo tunajaribu kutaka maslahi kwa madalali, kwa maana kati ya 50 nalalamika pale na 45,000 tutafukuzwa tu, akaendi pembeni kule. Dakika mifuko inahesabiwa kwa 30,000 30. Utashangaa sasa, mimi nilohitaji 45,000 sikuuziwa. Ajabu ni kwamba 30,000 anauziwa. Basi tunabaki tu kubaki kutizama kwa macho. Yaani hilo ndio kero letu. Limevamiwa soko letu la Bagamoyo na walanguzi. Kwa sisi wa hali ya chini tupo nyuma sana, na kila siku tunazidi kuathirika.
Kwa upande wao, walanguzi wanaofika katika eneo hili wamekiri kupokea malalamiko hayo, huku wakieleza kuwa hii inatokana na kiasi cha mzigo wanachokuwa wakihitaji kuchukua. Akiongea na Mlimani TV, mmoja wa walanguzi hao Hussein M. Salum amesema hali hii inatokana na kuwa wakati wa biashara kila mtu anaangalia maslahi yake.
Haya 11 chele. Haya wakangaji 11 chele. 11.
Ni Damian Mnyikwa, Mlimani TV, elimu kwanza.